Majani yanatetema juu ya udongo mchanga. Giza linazunguka kama ndoto ya mchanga. Kelele za nyoka zinacheza giza.
Mika, nilikuwa najiuliza kwa nini hujajua Suzi sio daraja lako? Naomba usikize kwa makini. Nimekaa sana karibu yake. Nimekuja kugundua mimi ndo ninayemfaa na sio wewe.
Johnny, tafadhali usijaribu kunipima. Mapenzi sio mchezo wala maneno matamu ya vichochoroni. Labda tu nikwambie, yani mimi na Suzi tuna muda, tena nakwambia ni muda mrefu, yani kwako ni kama upuuzi.
Historia haina maana kama moyo wake unanielekea mimi. Usijisahau, wanawake wengine wanataka mwanaume jasiri na mwenye nguvu kama mimi.
Sawa, basi tuone ni nani atabaki na Suzi, lakini kumbuka, mapenzi ya kweli hayatishwi.
Tutafakari Mika, mapenzi ya Suzi hayatapatikana kwa sifa zako za mdomoni. Na kuhakikishia niko tayari kwenda mbali tofauti unavyofikiria.
UzaoWaGiza, tunacheza na kivuli. UzaoWaGiza, tunakimbia bila mwili. Giza ni letu, hatuogopi usiku. Mwanga wa mwezi.
Usiku wa mwituni, upepo wa kutisha, nyota zimezimika.
Nora, angalau leo tumewahi kidogo. Nadhani hatutakuta foleni kubwa kisimani.
Dada, hapo mtoni hata tukiwahi vipi, lazima tu tukute watu.
Nakwambia shida ya maji.
Huku kwetu kumezidi lakini. Nahisi nataka kujisaidia. Naomba nimalize kisha nitakujia mtoni.
Sawa, nashuka mtoni. Nikianza kujaza maji. Maliza haraka unifuate, usichelewe.
Nora, Nora, Nora mpenzi wangu, kwa nini uliondoka na kuniacha? Alafu ni kipi kilikufanya unigeuke? Nora, Nora, Nora mpenzi wangu, usiogope, bado nakupenda sana. Alafu nilitaka kujua tu ni kwa nini ulinihama? Cha ajabu zaidi, ukaniacha kwenye giza nene peke yangu.
Msaada! Msaada! Alfa yuko hapa, Alfa! Dada! Dada Sada! Dada Sada!
Nola, Nola.
Dada, nimefikaje hapa? Na nini kimenitokea?
Embu kaa vizuri.
Mwanangu Noah, tumekufuata huko vichakani, hali ya kuwa umelala karibu na mto. Tuliposikia sauti ya Sada, tulikimbia tukaja kushuhudia umelala chini. Nini kilikutokea?
Nilikuwa naenda mtoni na dada Sada. Ghafla nikahisi maumivu ya tumbo, ndipo nikaona niende nikajisaidie. Mara ghafla alinitokea Alfa. Alikuwa akiniita kwa sauti ya upendo, lakini macho yake yalikuwa kama ya mtu mwingine, yalikuwa yanagiza na nilihisi kama atanimeza mzima mzima. Nililia, nikapiga kelele, kisha sijajua nini kilinitokea.
Nilisikia kelele zako, lakini niliporudi nilikukuta umelala chini haujitambui, na Alfa hakuwepo tena.
Nahisi hata kwenye ndoto zangu hata inete salama. Dada mamdogo, mimi naogopa.
Tulie, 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 tulie. Usiogope mwanangu, tuko pamoja na wewe, hatutokuacha. Tutailinda heshima yako, na huyo Alfa atajua familia ina kitu cha kufanya.
Migogoro familia, ndugu wapendani, unayemwamini leo, kesho adui.
Sada, Sada, najua wewe ndio unayesababisha mipango yangu kuchelewa. Ni kwa nini unajihusisha na mambo yasiyokuhusu?
Mimi siogopi. Najua unataka kumdhuru mdogo wangu. Unitishi kwa lolote. Sintokuruhusu Alfa Nola atabaki salama. Hautaweza kumwaga damu yake.
Salama? Salama? Wewe haujui ninachoweza kukifanya. Hata akilala ninaweza nikamchukua kwa mikono yangu. Sada, Sada. Nguvu zenu za maombi ni kelele tu. Haziwezi zikanitisha.
Unakosea Alpha. Nguvu zako unategemea giza. Lakini mimi nina Mungu. Nuru ya Mungu ipo pamoja nami. Na hii nuru inakuunguza hata sasa. Unaweza kuniua, lakini roho yangu na ya mdogo wangu hautaweza kuzishika kamwe.
Sada, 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 Sada. Una ujasiri sana shemeji yangu. Lakini kumbuka kitu kimoja tu. Ninaweza nikaribu kila kitu ulicho nacho. Utapiga kelele sana, lakini nitakuwa nimeshamchukua kila mtu.
Na hata ukiiba kila kitu, hautaweza kuiba tumaini langu. Na kwa jina la Yesu, siku zote nimehesabiwa haki Alpha.
Nika, hata mimi nimeshachoka. John kanafikiria kila muda anaweza kunizuia au kunichanganya. Na leo naenda kumwambia moja kwa moja, nahisi akili yake haifanyi kazi. Afute kumbukumbu zangu zote kwenye kichwa chake.
Unataka kuniambia kuwa umekuwa jasiri kweli? Lakini Suzi, kumbuka maneno makali yanaweza kawa sumu. Kuwa makini.
Nika, wewe ndio moyo wangu. Sina shaka hakuna kitu chochote kitakachoweza kunibadili. Na leo nataka John kafahamu kabisa hana nafasi yoyote ile kwenye moyo wangu. Na mimi ni wa kwako pekee. Hata akilia bado mimi ni wa kwako.
Sawa Suzi. Nenda ukamwambie, lakini kumbuka kuwa makini. Pia tambua kuwa watu wenye majeraha moyoni wanaweza kukufanya lolote lile. Na pia usinipe nafasi ya kukudhuru.
Mengine pitia hauoni msaada, yani unayemwamini yeye haaminiani. UzaoWaGiza, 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 oh yeah.
Majani yanatetema juu ya udongo mchanga, giza linazunguka kama ndoto ya mchanga.
Afadhali hata nimekukuta hapa. Nora, kakangu anakuita. Tena uende saa hizi, sio jioni wala kesho. Amesema mkutane pale pale chini ya ule mti pale. Nadhani unapafahamu. Nachokuomba usikose.
Sawa, nitakuja, lakini mwanangu na wasiwasi.
Suzi! Suzi! Samahani Suzi, kakangu ana hali mbaya sana, anaomba uende nyumbani sasa hivi, ni muhimu.
John tena? Ama uko hapa kama kawaida yako ili nimuonee huruma?
Hii sio huruma Suzi, ni wito wa dharura. Nakuomba na ongozana na mimi tu tukamwone kakangu.
Sawa, tunaweza tukaongozana.
Usiku wa mwituni, upepo wa kutisha, nyota zimezimika, giza limeisha ficha miguu ya wanyama, sauti za kizaza. Nani atathubutu? Nani atakata? UzaoWaGiza ndani ya mioyo yetu, UzaoWaGiza, tunacheza na siri zetu. Mwanga unafifia, giza linatuita. UzaoWaGiza, hatuwezi kujificha. Oh, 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 oh. Miti inalia, mizizi imeamka, macho ya porini yanatuangalia. Nyoka wa dhahabu akining'inia juu, giza lina roho na roho ina nguvu. Sauti zinanong'ona, zinaimba kwa hewa, ni wito wa kale unasikika kwa njia. UzaoWaGiza ndani ya mioyo